Kilio hapa, mgugumo pale. Ndizo sauti zinazotukaribisha kwenye boma hili ambalo kwa mujibu wa mwenyewe analazimika kulifikiria kama eneo la biashara, na hana budi, kwani bidii, jasho na mihela aliyowekeza hapa ni vya gharama.
Kwa sasa nafunga samaki, nafunga kuku, improved kienyeji na nafunga nguruwe.
Christine Mueni ni muuguzi aliyefanya kazi na Wizara ya Afya na baada ya kustaafu akawa ndoto zake za uwekezaji hazingetimizwa na akiba aliyokuwa ameweka ya uzeeni. Ni mmoja wa wanawake waliofaidika kupitia miradi ya kuinua wanawake ya kanisa la Africa Brotherhood Church, na shirika hili la utoaji mikopo la ABC limetembea naye kwa kila hatua ambayo amepiga kukuza biashara yake.
ABC Empowerment Sacco kwangu imenisaidia sana, kwa sababu wakati nilianza kufunga samaki nilichukua loan ya kwanza nikanunua pond liners. Baada ya hiyo nikachukua loan, ile loan ingine nilichukua nikachimba bore. Kwa sasa niko na maji yangu, sina shida na samaki, samaki ziko sawa kwa maana niko na maji, napata mboga kwa shamba nanyunyizia maji. Ile ingine nilifanya, nilifunga nguruwe na hata nguruwe zinanisaidia sana, na hiyo maji sina shida kwa maana nguruwe zinahitaji maji nyingi.
Na sio kwa kupata mkopo tu, ila kwa mafunzo mwafaka ya uwekezaji na uuzaji wa bidhaa zake. Kila akimaliza mradi mmoja, hurejea na kuchukua mkopo mwingine kuanzisha mradi mwingine.
Iko vitu nyingi mtu anaweza fanya nyumbani, kwa maana unaweza funga wale wako na mashamba, unaweza funga nyuki, isipokuwa sijafunga, lakini nilikuwa nikitarajia kufunga hapo kwa shamba, lakini kwa maana niko na project nyingi hapa kwa compound, nikaonelea hiyo niwache.
Na kwa kuwa wanavyosema ukiinua mwanamke mmoja umeinua jamii nzima, ndivyo mkondo ulivyo, kwani wana nafasi kubwa ya kutekeleza katika jamii. Wanafaa tu kupewa fursa na mafunzo yanayoambatana na ari ya uwekezaji. Ni kwa kuwa mchumia juani hulia kivulini. Kanisa la ABC limetambua hilo. Damaris Kitavi, Undugu TV.